Zao la soya lakini na ngano ambao tumezamia kwamba tujitosheleze. Na kitu ambacho tunaona hapa kwamba kilimo siku zote utaona hata viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tumekuwa tukisema kwamba kilimo ni utaalamu, kilimo ni sayansi. Sasa katika eneo hili kwa mfano yamefanyika majaribio ya mbegu za ngano na tumeona kabisa namna ambavyo imestawi. Na utaona kwamba ngano kwa mazoea utajua tu watu wanajua zaidi kanda ya kaskazini, unaongea mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe, Mbeya, Iringa, ndio utaona kwa sehemu kubwa. Lakini utaona kwamba kwa hali ya hewa pia ya Kagera na kwa majaribio haya ambayo yameonyesha ufanisi, tayari kabisa tunaona kwamba katika nchi yetu tunaweza tukatawanya uzalishaji wa zao la ngano na tukatosheza mahitaji yetu na kuepukana na changamoto ambazo tunazo saizi za kutegemea kuagiza nje ya nchi, ambako sasa utaona hata kwa kipindi hiki ambapo nchi ambazo tulikuwa tunazitegemea zaidi kama Urusi na sehemu pia za Ukraine, kwa changamoto ya vita ambayo imetokea, maana yake unakuta kwamba tunakuwa tunapata shida ya kupata. Hasa kwa dhamira hii tulionayo ya kuongeza uzalishaji kwenye zao la ngano. Sasa kampuni kama hii ya Global Agency tumekuja kama Wizara ya Kilimo, kwanza tukishirikiana na taasisi, kuna mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu ASA ambaye ni wazalishaji wa
Tuna upungufu mkubwa sana wa mbegu za ngano, na hapa tumeona kumbe eneo hili na wao wamefanyia majaribio, kumbe linaweza kuzalisha mbegu za ngano. Na uzuri zaidi tumekuta mbegu ambayo iliyotumika hapa ni mbegu ambayo tulikuwa tunaitafuta, ambayo ina sifa kwa ajili ya sifa zake ambazo wanahitaji watu wa viwanda zaidi. Inaitwa Kariege. Kwa hiyo kama Kariege imeweza kufanya vizuri hapa, basi ina maana kwamba uzalishaji wa ngano pia hapa unawezekana kwa variety nyingine.
Tunajaribu kuweka mazao ambayo kidogo yana market kubwa ikiwemo hii ngano. Ukiangalia kama dunia sasa, Ukraine ndio ilikuwa inasambaza ngano sana, sasa kuna vita. Kwa hiyo sisi tukiweza kufanikiwa hii kuizalisha, basi tutaweza kuisaidia mkoa mzima kuweza kupata uchumi mzuri zaidi ya kutegemea kahawa na vitu vingine.
Vigezo vyote vya ubora wa mbegu vimezingatiwa. Mbegu ziko zina afya bora, umbali wa utengano uko sawasawa, wamedhibiti magonjwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo tumeona, tumetembea, tumeona mashamba yao. Kwa hiyo taratibu zote za uzalishaji wa mbegu bora hapa zimezingatiwa na tunategemea kupata mbegu bora kabisa kwa ajili ya wananchi wetu huko vijijini.
Tutahakikisha hili shamba linapata mbegu nzuri ya ngano pamoja na hii iliyopo, lakini tutaongezea mbegu nyingine katika, alafu tujaribishe hapa mbegu nyingi, tunazo mbegu zaidi ya 10. Tunajaribisha zote na itakuwa ya kwanza kukinzana na magonjwa na kuzaa kwa wingi na kuwa na ile property moja ya gluten, ndio utaichukua, tutawapa wawekezaji wa Global Agency, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tushirikiane na sisi TARI pamoja na wenzangu wa ASA na TOSCI.